Watukufu ndugu zangu katika imani, hadithi yetu inamalizia yasema, wa idha qadha akhira tawafihi. Huyu aliobahatika kwenda kuhiji sasa amekushafanya yale yote, sasa anakwenda zake kufanya tawafu ya nguzo, tawafu al-ifadha. Basi wa idha qadha akhira tawafi, akienda kuizunguruka ile al-Kaaba, anatekeleza tawafu ya nguzo kuizunguruka al-Kaaba mara saba. Akiizunguruka ile al-Kaaba mpaka akifika ile mara ya saba, raundi ya saba ndo anatoka. Kharaja min dhunubi, pale katika ile raundi akitoka, anatoka katika madhambi yake. Mwenyezi Mungu anafuta yaliyopita, anamalizana naye, anampa msamaha wake mkubwa kwamba haya, mja wangu ulikosea, sasa yale yote uliyokosea leo nimekusamehe yote. Mwenyezi Mungu tujalie kuwa ni miongoni mwao. Kharaja min dhunubihi, anatoka katika dhambi zake, kayauma waladatuhu ummu, kama siku aliyozaliwa na mama yake. Yani vile akimaliza ile tawafu ya nguzo ile ya saba twa, akifika pale katika Hajar al-Aswad na madhambi yamekwisha, mkataba umeanza upya. Kwa nini tusiende kuhiji tukafuta na sisi tukawa ni wapi? Nilikuwa nimesoma katika Tawdhihul Ahkam, katika ile hadithi ya Jabir bin Abdullah inayoitwa Sifatul Hajj, katika Sheikh Abdullah Al-Bassam katika Tawdhihul Ahkam anasema katika hadithi hii twafundishwa faida 64 za kutekeleza ibada ya hija. Leo tutosheke na hadithi ya Imamu Ibn Hibban hii kwamba kwa nini tusiende kuhiji kwa taarifa hizi. Tuko tayari kwenda kuhiji kwa taarifa hizi? Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha inshallah.